Mohamed akamwita askari ambaye sijui ni mlinzi wake, sijui Allahu aalam, sitaki nimuingize katika mtihani. Tuonyeshe Haji namna gani anahujumu. Yule bwana akatoa simu yake akaanaonyesha imeandikwa jina langu pale. Saa 3 usiku ulionekana, ulisomeka mnara wa Posta, saa 5 ulisomeka mnara wa Vijibweni. Wakati huo saa 5 mnara wa Vijibweni mimi nimelala Mikocheni na Naida. Nikamwambia sasa akili tu kaniambia ngoja niangalie tarehe. Maana ukifanya hivi unafanya. Nimeshika simu nikaona mbona hii tarehe 7. Unajua hapo wakanipora ile simu. Nikamwambia look guys, look guys, hii sinema mmenichezea. Na kisa ni mkataba wa Azam. Mmenitafutia sinema mpya ya kwamba na hujumu. Hamna jambo la hujuma. Mbona tarehe 7 leta hiyo simu hataki. Lakini kama ulionekana uko Temeke akanibadilishia. Nikamwambia sikuwa Temeke mie. Akaambia sasa hapa haiwezekani. Maana yake Mohamed sasa akashamaa. Alafu nimeona na namba nyingine nyingine pale za watu wa Simba Simba wote nao wanafuatiliwa. Lakini nikamuuliza Mohamed, wewe ni nani? Ni polisi? Ni cybercrime? Ni kitengo cha usalama? Jeshini wa polisi? Rights za kuwapekua kudukua mitandao ya watu unaipata wapi? Nani kakupa authority hiyo? Kwa sababu una pesa. Nimwambia, nilichachamaa kweli. Nikamwambia unadhulumu watu, unatumia pesa zako kudhulumu. Umepata wapi haki za kunidukua mimi? Unawezaje kufanya hivyo, kumpeleleza mtu kwa alafu kwa uongo? Kweli mimi na kibanda changu Kigamboni, kwa hiyo mara kwa mara nakijenga jenga kule na kwenda Kigamboni, wakwe zangu wanakaa Kigamboni. Yaani mimi kwenda Kigamboni siku hizi ni kama vile shehe kwenda msikitini. Soko zangu wako kule. Na mji wangu na utengeneza. Kwa hiyo haikuwa kwamba ilikuwa ni tarehe 7 mara ya mwisho. Lakini nikaweza hata kama ningekuwa kweli nimeonekana posta hiyo siku. Nini nani kawapa rights hizo? Sasa yule afande pale akastuka kwa bwana Haji tafadhali. Maana hii sijui watafanyaje. Na sio mimi, wanawadukua watu wengi. Leo naona simu nyingi pale. Serikali naomba ilinde. Maana mimi jamani ofa. Sie nikatoka hapa akanikuta kunikuta. Mimi nausema ukweli ulio dhahir. Haki za kumdukua mtu nani katoa? Babra mwaka kaondoka Hashim Baga, kaambiwa kaduku. Kwanza yule Senzo aliambiwa ana hujumu. Akaja Hashim Baga. Tulifika wafanyakazi kama 15 hivi au 16 wakati wa Senzo na Magori. Nadhani 9 ama 10, mimi nadhani mtu wa 10. Baba tuondoa wote. Ameanza mimi watatafuta sababu ya kusikia, tutatafuta. Lakini yupo na serikali hawezi. Kuna Allah Jalla Shanu na serikali chini ya Dr. ya Mama Samia. Hawezi kubali, haki haiwezi kudhulumiwa. Nimetoka pale akafukuzwa Shimbaga, kwa ndani kaambiwa ameiba mafaili. Akaja kijana mmoja anaitwa Jacob, mnamfahamu, alikuwa msaidizi wangu kwenye press zangu. Huyu nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, baadaye Senzo akampa mkataba. Hata hebu fikia hata waliokuja baada yangu, personal assistant wangu, bodi iliridhia apewe mkataba, lakini sio Haji Manara. Atakuwa mkubwa kuliko Simba. Jacob alifika nani akaambiwa naye na hujumu, yalla. Yule Chiko na manager wakafukuzwa. Chiko akarudishwa baadaye. Manager baada ya kuona huyu atatudai hela nyingi, huyu mjanja huyu. Huyu mjanja tumemfukuza, wakamrudisha. Wanne hao. George, director marketing. Mtu anayejua kazi yake. Alikuwa akileta makampuni ya biashara pale Simba hawataki. Ya dhamini Simba hawataki. Wakamsingizia eti kamtukana mwenyekiti, kafukuzwa. Watano. Baba huyo, mtu ngapi? Watano. Kuna mzee anaitwa Mzee Matari. Toka mimi nakuwa yuko Simba, kama mlikuwa mnaanza zamani pale Msimbazi, yule Mzee Matari anavaa vaa suti hivi. Hakosi kuvaa suti. Nyanyu, yule mzee ana miaka zaidi ya 30 Simba. Hayupo. Sheikh hivi hayupo. Kanyanyuliwa. Haya, Kashembe. Yeye ndio founder, ndio mwandishi, alikuwa katibu kwenye kamati ile ya tenda, ametengeneza mambo mengi kwa ajili ya transformation. Naye kaambiwa ana hujumu. Ya wote sisi tuna hujumu, baba ndio msafi. Is it kweli inaingia akilini?
Yaani wewe katika kipindi, sababu bado hajafika mwaka toka ameingia Simba. Wote hawa wabaya, wewe ndo mzuri tu. Wewe peke yako Barbara ndo clean. Wewe peke yako. Hai,